Naam, ikiwa leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, asante sana popote pale ulipo. Hii ni Baharia TV, ni siku nyingine tena, siku nzuri ambayo tunakutana hapa, na leo tuko ndani ya Chuo Kikuu Teofilo Kisanji, moja kati ya vyuo vikubwa sana vilivyopo ndani ya jiji la Mbeya, na tunakutana hapa kwa lengo moja tu, ni press conference kuelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii ambao utapigwa siku ya kesho Ijumaa majira ya saa 10 kamili jioni hapa hapa Estadio de TEKU. Na kama unavyoweza kuona niko na makapteni na makocha wa timu zote mbili kwa maana ya Bachelor, lakini pia nipo na makapteni na makocha kwa upande wa CEPU. Mimi ni Sonjo Jeyala wa kwanza. Kikubwa usisahau kucomment, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Hii ni Baharia TV popote pale ulipo. Na nikukaribishe sana kama ndo kwanza unajiunga nasi, kama nilivyokuambia hapo awali, hii ni press conference kuelekea kwenye mchezo mkubwa ikiwa ni uzinduzi wa TEKU Intercourse kwa mwaka 2024, ligi ambayo inatarajiwa kuanza siku ya Jumatatu tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Bwana wazee, mko vizuri?
Tuko fresh kabisa kabisa.
Mko vizuri kabisa? Yes, yeah. Naam, tunakwenda kuanza moja kwa moja press conference kama nilivyokuambia, na tunaanza na upande wa CEPU ambao nao watakuwepo kesho kwenye mechi ya ngao ya jamii. Kama nilivyokuambia ni CEPU dhidi ya Degree kwa maana ya Bachelor 1, Bachelor 3 na Bachelor 2 ambao wanakutana kesho ndani ya Estadio de TEKU. Na nikianza na upande wa captain, kwa upande wa CEPU huyu si mwingine bali ni Edward Honoris Mgunda ambaye atakuja kuambia maandalizi yao kiufundi kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho, wakiwa wao kama wachezaji wamejiandaje kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho. Bana, karibu sana na utuambie maandalizi yenu kiufundi kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Bachelor.
Kiufupi kila mchezaji amejiandaa katika mechi ya Ijumaa na kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi hii kwa sababu ni mechi kubwa ndani ya chuo chetu Teofilo Kisanji. Vile vile ukiangalia ni mechi yetu ya tatu kukutana na wapinzani wetu, na toka tukutane nao hatujawahi kushinda. Kwa hiyo kila mchezaji anajua umuhimu wa hii mechi na kila mchezaji yuko vizuri na anafuata maelekezo ambayo mwalimu amempatia, na nina imani kabisa mashabiki wetu tutawapa kile ambacho walichokuwa wanakitamani kwa muda mrefu. Ukiangalia ni mechi ya tatu na vile vile si wenyewe tunatamani kuchukua ushindi katika hiyo mechi, na ni mechi ambayo inatengeneza heshima kwetu sisi na vile vile kwa mashabiki na CEPU kiujumla.
Tumeshuhudia mechi ya mwisho ambayo mlicheza Juni mwaka jana kwa maana ya mwezi wa 6, na mechi haikuweza kutamatika kutokana na kile ambacho kilitokea, lakini mpaka mchezo unasimama ilikuwa ni 1-1 kwa maana ya scoreboard. Pengine kwa upande wa kesho, nyinyi kama wachezaji mmejiandaa vipi kuweza kuwakabili Bachelor na kuweza kuibuka na ushindi?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vya kutosha, kwa sababu ukiangalia kwa wapinzani wetu ni wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa. Ukiangalia kama timu ya Teofilo Kisanji wanatoa wachezaji wengi sana, na upande wetu sisi tunatoa wachezaji wachache. Kwa hiyo ukilinganisha kwa mechi iliyopita tuliwapa heshima, tuliwaheshimu wapinzani wetu, na ndicho kitakachotokea katika mechi ya kesho. Tutaingia kwa kuwaheshimu na kila mchezaji anajua umuhimu wa hii mechi, na ukiangalia na wao wana wachezaji wakubwa wenye experience wanacheza sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi tu sina mengi ya kusema zaidi ya kusema kwamba tutaingia kwa kuwaheshimu na kuwapa heshima ile ambayo inastahili ya kimchezo.
Saba, na huyo ni team captain kwa upande wa CEPU akijulikana kama Edward Honoris Mgunda ambaye ndiye atakuwa kiongozi uwanjani siku ya kesho kwa wachezaji wa upande wa CEPU. Nikimaliza kwako, morali iko vipi kwa wachezaji wenzio?
Kila mchezaji ana morali kwa sababu mashabiki wengi wana hamu ya kuona timu ikiwa inapata ushindi katika game ya kesho, kwa sababu ni mchezo muhimu na mchezo wetu ambao wa tatu katika toka tufike hapa Teofilo Kisanji. Na vile vile ukiangalia watu wengi wa CEPU wanatamani kuona timu yao ikishinda na wana hamu, wameweka hela nyingi, wameweka mzigo mwingi. Kwa hiyo ni wa promise kwamba matokeo ya kesho yatakuwa mazuri. Sina wasiwasi na wachezaji wangu.
Bana, sawa, huyo ni captain kwa upande wa CEPU kama nilivyokuambia hapo awali akijulikana kama Edward Honoris Mgunda, ambapo kesho watakuwa na mchezo mgumu dhidi ya Bachelor, mechi ambayo itapigwa majira ya saa 10 kamili jioni hapa hapa Estadio de TEKU, moja kati ya viwanja vikubwa na vizuri ambavyo vinakwenda kuhodhi mechi ya ngao ya jamii kuelekea TEKU Intercourse ya mwaka 2024. Nikija kwa upande wa kocha, kwa upande wa CEPU, ukiwa kama kocha, pengine wachezaji wako umewaandaa vipi kwenda kupambana na Degree siku ya kesho?
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia afya njema, na nishukuru Baharia TV kwa hiki kinachoendelea hapa. Mimi kama kocha wa non degree nipende kuwajulisha wapenzi wa michezo, tunaenda kutarajia kufanya ufunguzi wa mashindano ya Intercourse. Sisi kwa upande wa CEPU tumejiandaa vizuri. Mimi kama mwalimu sina majeruhi kwa wachezaji wangu na tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo ninawaahidi wapenzi washabiki wa Wa michezo na mpira wa miguu, mje mshuhudie kandanda litakalopigwa Estadio de TEKU. Tunaamini na ninaamini katika wachezaji wangu, katika kile ambacho tumekuwa tukielekezana siku hadi siku. Tunaenda kucheza na wachezaji wenye uzoefu. Tunaamini kwamba Bachelor 3, Bachelor 2 ina wachezaji wazuri, lakini hiyo haipelekei sisi tusiende kufanya kitu ambacho tumepanga kwenda kufanya. Tutaingia uwanjani kwa nidhamu ya hali ya juu, tukiamini mpinzani wetu yuko vizuri, lakini naamini vijana wangu kwa spirit tulionayo tunaenda kufanya kitu. Asante.
Bana sawa, huyo ni kocha kwa upande wa CEPU akiwa anajulikana kama Isdoli, mmoja kati ya makocha wenye uzoefu mkubwa na wenye morali ya kutosha kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho. Pengine nikimaliza na wewe, tumeshuhudia kuona CEPU ni miongoni mwa timu ambazo mashabiki wake wao wanajitokeza kwa wingi sana uwanjani, hususan mechi ambazo zinakuwa zinachezwa hapa Estadio de TEKU. Pengine wewe kama kocha, kupitia kamati yenu ya hamasa mmejipanga vipi kwa ajili ya kuwa motivate mashabiki kesho waweze kuja na kuwashangilia ninyi kama timu?
Nikushukuru ndugu mtangazaji, umeuliza swali zuri sana. Ni kuondoe hofu. Mimi kwa upande wangu na upande wa CEPU kiujumla, kwa hamasa tumejiandaa kikamilifu. Na nafikiri kuna simu uliona nilipokea muda fulani. Ilikuwa ni miongoni mwa hamasa ambazo nilikuwa napokea. Kama jana unakumbuka, kuna ujumbe niliutuma kwenye baadhi ya magrupu ya upande wetu sisi. Lengo ni kuhitaji hamasa. Nilitoa hamasa za namna mbili. Hamasa za chochote atakachojaliwa mtu kwa ajili ya kuisapoti timu, kwa ajili ya kuwasapoti vijana wangu, lakini na sapoti ile ambayo ni ya hamasa ya kufika tu uwanjani. Kwa hiyo mwitikio upo wa kutosha na naamini hamasa itakuwepo. Kwa hiyo niwaondoe hofu, uwanja utafurika, maana mechi hii ni mechi muhimu sana kwetu. Na isitoshe mechi ya non degree na Bachelor imekuwa ni mechi ambayo inakuwa na kashikashi nyingi, upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo mashabiki wana shauku na wanatamani waje waone nini kitakachokwenda kutokea siku ya kesho. Kwa hiyo niwaondoe hofu. Mechi tunatarajia kwenda kushuhudia mechi nzuri na yenye ushindani, lakini pia hamasa ni ya kutosha.
Bana sawa, mimi nikushukuru sana kocha kwa upande wa CEPU kwa kile ambacho nilikuwa nimekuuliza kuhusiana na maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Bachelor, kwa maana ya kwamba mechi ni ya ngao ya jamii. Na nikukumbushe mtazamaji, hii mechi inakwenda kuwaniwa kreti 4 za soda. Kwa hiyo mshindi anakwenda kuondoka na mzigo wa kreti 4 za soda. Je, ni CEPU au ni Degree? Ni jambo la kusubiri na kuona. Kesho pia tutakuwa live. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Baharia TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare, bila kusahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo tunakuwa tunaziweka kupitia Baharia TV. Hao walikuwa ni kwa upande wa CEPU, lakini sasa anahamia kwa upande wa Degree ama Bachelor ambao nao kesho watakuwa na kibarua kizito dhidi ya CEPU. Na kama unavyoweza kuona, anayenifuatia hapa ni kocha kwa upande wa Degree anajulikana kama Hussein Abdallah Makanza, lakini pale mwisho ndiye captain kwa upande wa timu ya Degree anajulikana kama Bonijo ama Jamie Vardy, mmoja kati ya wachezaji wazuri kweli kweli. Na nikukumbushe sifa ya huyu bwana, hajawahi kukosa kufunga fainali hata moja. Fainali zote ambazo amecheza ndani ya Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji ameweza kufunga bao. Nikianza na upande wa captain bwana Boniface Patrick Mapunda, maandalizi yenu ninyi kama wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho yako vipi?
Kwanza kabisa awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kufika siku ya leo. Na pia nilipokea ujumbe kutoka kwa waziri wa michezo wa Teofilo Kisanji University aliposema kwamba tutafungua mchezo huu kwa kupitia mechi ya non degree na degree. Pia utakuwa ni mchezo mzuri na ni moja kati ya dabi nzuri inayofanyika katika chuo cha Teofilo Kisanji, na wana wachezaji wazuri na sisi tuna wachezaji wazuri, ila pia kwa mara ya mwisho nakumbuka tulisuluhu 1-1, japokuwa tulipata penati wakatoka uwanjani. Kwa hiyo kesho naomba waweze kutuliza tempa yao, kwa sababu kesho yatamiminika magoli mengi mengi sana. Yaani kesho wajiandae kabisa. Sisi tupo vizuri, tumejiandaa vizuri, tupo kambi. Wasituone tupo chuo, tupo kambi. Tunajiandaa vizuri na mchezo na kesho watamiminika magoli mengi sana. Naomba wajiandae sana. Nachokiomba kwao wajiandae vizuri sana, kwa sababu kesho atamiminika magoli mengi sana. Kama unavyonijua Jamie Vardy nitakuwa live kwenye 1 na 2. Kocha wangu hapa ameandaa kikosi, hatuna majeruhi hata mmoja, wasije wakadanganya. Hatuna majeruhi hata mmoja, wote watakuwepo live.
Bana Bana sawa, tumezoea kuwaona Bachelor ambao wamekuwa na mashabiki wengi na support ya kutosha kila ambapo wanakuwa wanacheza. Pengine kwa siku ya kesho tutarajie kukiona kile ambacho tumezoea kukiona hapo nyuma.
Sasa kesho itakuwa shangwe ni kubwa sana kwa sababu tupo bachelor wote. Bachelor 1, 2 and 3. Maana tutakuwa wote, tutakuwa tumeungana katika kitu kimoja. Na kama unavyojua kati ya CEPU na sisi bachelor tupo wengi sana. Kwa hiyo kesho yani kwa hamasa tuliyofanya na ahidi kwamba uwanja utajaa kwa bachelor, yani tutawafunika ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Sawa, na kwa kumalizia na wewe pengine kama mchezaji unawaahidi nini mashabiki wa Bachelor 3, Bachelor kwa ujumla wewe kama mchezaji?
Cha kwanza kabisa tunachoahidi kwanza ni ushindi. Cha kwanza ni ushindi, kabla ya yote ni ushindi. Kwa sababu wametuma tufanye kazi, tuendelee kujiheshimisha, maana hajawahi tufunga hata mara moja. Maana yake tukisema tudharau mechi itakuwa ni mara ya kwanza tunafanya nini? Heshima yetu. Kwa sisi tumejiandaa na tunaamini tutashinda.
Sawa bana, huyo ni Jamie Vardy anajulikana kama Boniface Patrick Mapunda, ndio team captain kwa upande wa Bachelor ambao kesho watakuwa na kibarua kizito dhidi ya CEPU. Nikukumbushe mechi itapigwa majira ya saa 10 kamili jioni hapa hapa live kutoka Estadio de TEKU, moja kati ya viwanja vikubwa sana ndani ya chuo kikuu Teofilo Kisanji, lakini pia ndani ya vyuo vikuu ndani ya jiji la Mbeya. Nikihamia kwa upande wa kocha, kwa upande wa Bachelor Hussein Abdallah Makanza, hali ya timu iko vipi kiujumla kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho?
Awali ya yote ningependa kumshukuru Muumba wetu kwa kutujalia afya njema kufika mpaka wakati huu hapa. Jambo la pili ningependa kusema kwamba timu yetu mpaka kwa wakati huu hapa iko safi kabisa, hatuna majeruhi ya mchezaji yoyote mpaka sasa, kwa taarifa na tulizozipata kutoka kwa technical bench ya timu ya Bachelor. Hivyo basi kwa siku ya kesho, panapo uhai wa Muumba wetu, tutajitahidi sana kuweza kukamilisha kile tulichokipanga katika mazoezi yetu. Kama captain alivyosema, wachezaji wote wapo kambini na wana morali zaidi ya kushinda mchezo huo. Hivyo wachezaji wote wajitokeze pamoja na washangiliaji wajitokeze kwa morali zaidi kuja kutushangilia.
Tumezoea kuwaona Bachelor ambao wana wachezaji wengi kiujumla, ukiangalia mnaungana kwa maana ya Bachelor 1, Bachelor 2 na Bachelor 3. Pengine ukiangalia hapo ni kuna wachezaji wengi sana ambao wao wanapata nafasi ya kucheza, lakini pia ambao hawapati nafasi ya kucheza lakini wana idea ya mpira. Pengine wewe kama kocha ni kitu gani ambacho umekifanya ili kuweza kudadavua kikosi kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho?
Kiukweli kabisa tuna wachezaji wengi sana, ni zaidi ya 60 na kuendelea. Lakini kitakachotusaidia ni consistency ya mtu katika mazoezi ya kila siku tunayofanya hapa uwanjani na ripoti ya mwisho ya mtaalamu wetu wa mazoezi.
Bana sawa, kwa kumalizia na wewe kocha, ni kitu gani ambacho pengine unaweza ukawaambia mashabiki wa Bachelor kwa ujumla siku ya kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho?
Mimi kama kocha wa Bachelor ningependa niwaombe washangiliaji wajitokeze kwa wingi sana katika viwanja hivi vya Estadio de TEKU, kwa sababu kesho tutapata burudani moja safi kabisa. Kama tunavyofahamu, ni moja ya dabi kubwa sana hapa katika chuo hiki kikuu cha Teofilo Kisanji University katika nyanda za juu kusini. Hivyo basi tunawaahidi tutawapa burudani ambayo hawajawahi kuipata siku zote. Tunajua kwamba siku zote tukikutana non degree pamoja na degree, michuano inayokuwa uwanjani si kitu kidogo. Hivyo basi furukushani zitakuwa ni za kutosha, lakini tunawaahidi kucheza mpira mzuri na kupata matokeo.
Bana sawa bana, huyo alikuwa ni kocha kwa upande wa Bachelor akijulikana kama Hussein Abdallah Makanza. Nami niseme niwashukuru sana na niwatakie kila laheri kwenye mchezo wa siku ya kesho, tuweze kushuhudia burudani nzuri, burudani iliyotukuka.
Mechi iliyopita waliweza kupata penalti lakini mliweza kutoa timu uwanjani. Je, tutegemee hilo swala au nyinyi mmejiandaje? Maana kuondoa timu uwanjani endapo refa hatakuwa pamoja nanyi au mtaonesha ukubwa wenu kuwa na ukomavu, sasa mnahitaji matokeo na mtaweza kupambana na hali ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Mimi nilikuwa nataka niulize swali kwa upande wa CEPU. Ukijaribu kuweza kutazama head to head kwa upande wa degree, wamefungwa mechi nyingi sana. Umeona kitendo ambacho unaona kabisa kwamba siku ya hapo kesho anaingia kama underdog. Sasa nilikuwa nataka niweze kutambua na kuelewa kwa upande wa mwalimu pamoja, nadhani ni mwalimu kwa upande wa kocha amejipangaje kuweza kupambana na degree, kwa maana ukijaribu kuweza kutazama kiufundi degree wako vizuri na wachezaji wazuri, na saizi umejaribu kuweza kutazama hawajafanya mazoezi ya pamoja kwa upande wa CEPU kuweza kuona kabisa kwamba wana first 11 gani au ni mbinu gani ambazo siku hapo kesho atakwenda kuweza kuzitumia zaidi kuweza kupambana na degree ambao wanaonekana wana top players ambao ni wazuri hata katika kikosi cha chuo tunawaona.
Katika mechi ambazo zimekutanisha Bachelor na nani degree, kumekuwa na kuto kukubalika kwa matokeo na uanzishaji wa fujo haswa kwa wachezaji wa degree, kutokana kwamba wao mara nyingi wanachukulia kwamba wanaonewa maamuzi ya refa, wanataka refa sana bezi upande wao. Je, kama kocha atafanya nini, yani amefanya nini kwa ajili ya wachezaji wake kuepusha hizi fujo? Maana wao ndo wanakuanzishaji wakubwa sana wa fujo na ugomvi ambao hauna umuhimu. Kama tukichukulia mfano mechi iliyopita haikuisha kwa sababu hiyo hiyo, wao wakaanzisha ugomvi, kupigana ndani. Je, kocha ana nini kwa ajili ya wachezaji wake kuhusiana na hilo jambo?
Tuna midfielder wengi sana, lakini panapo majaliwa tutegemee kuwaona wote. Tutegemee kuwaona wote.
Kiufupi, mimi sitakuwa na yale mazoea kwamba fulani ndo amezoeleka anacheza. Hapana. Kiwanja cha mazoezi ndio kitakachoamua nani anayekwenda kuanza katika mechi ya kesho. Lakini pia kuna swali liliulizwa kwamba tumejiandaaje kwenda kuwakabili Degree. Nafikiri nilikuwa nimeshazungumza tangu mwanzo kwamba sisi tumejiandaa vizuri. Ni kweli kwamba tumedonoa wachezaji, huwezi kuchukua watu wote wakaenda kucheza. Kwa hiyo tuna majina ya wachezaji ambayo tunaamini kwamba katika uwanja wa mazoezi ndani ya hao wachezaji tutaamua nani anaenda kucheza. Kwa hiyo niwaondoe hofu, nimuondoe hofu aliyeuliza kwamba sisi tumejiandaaje kwenda kuwakabili Degree. Kiufupi sisi tumejiandaa, tuna maandalizi ya kutosha. Tuko fiti. Degree wajiandae, yani wataenda kutana na surprise ambayo wao wenyewe hawataamini macho yao. Kwa kiufupi ni muondoe hofu aliyeuliza swali hili. Sisi tumejiandaa, uwanja wa mazoezi utaenda kuamua kwamba nini tulichokuwa tunakifanya, na katika mchezo wa kesho mazoezi yetu ndo yatakayoamua. Kwa hiyo niwaondoe hofu na niwatahadharishe tu, Degree mjipange. Mimi sitaangalia jina sijui nani huwa na sijui anaitwaga kwenye first 11 ya chuo, sijui nani huwa anafanya nini. Siku hizi jina halichezi mpira.
Naitwa Fadhili Hamis Bakari, ndiye waziri wa michezo katika Chuo Kikuu Teofilo Kisanji, ama waziri mwenye dhamana. Cha kwanza naomba nitangulie au nianze kwa kujibu maswali ambayo yameulizwa na watu mbalimbali. Swali la kwanza waliulizia kuhusu swala la ulinzi na usalama. Ni kweli kinachoongelewa kwamba kumekuwa na tabia au mazoea katika dabi ambazo zinatokea hapa. I mean dabi ya TEKU dabi ambayo tunahusisha timu mbili, non degree na degree, kumekuwa kunatokea na ugomvi. Kiukweli ni dhaifu kubwa ambalo limejitokeza kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hivi kutokana na madhaifu ambayo tuliyachukua tumeyageuza na tumeweza kuyabadilisha, pia tumeyafanyia process ambayo kwa maana ya kusolve, tumesha solve matatizo hayo. Kwa cha msingi ambacho nataka kuambia kwamba washabiki wote, wanachuo wote wa Teofilo Kisanji University kwamba tatizo hili halitoweza kujitokea tena, kwa sababu sisi kama wizara tumeweza kujumuika na Wizara ya Ulinzi kwa maana ya ulinzi wa serikali ya wanafunzi chuoni. Kitu kama hichi hakitaweza kujirudia tena, kwa maana kuna kamati ambayo imeshaandaliwa kwa maana ya ulinzi na usalama. Swali la pili pia limeulizwa kuhusu vifaa vya michezo wakiwa wamebezi kwenye upande wa mipira. Vifaa vya michezo vipo, vimeshaandaliwa vyote, mipira ipo, nadhani kesho itafika uwanjani na itaonekana pia.
Bana sawa, asante sana Mheshimiwa Waziri wa Michezo, lakini kabla hujaondoka tungependa tufahamu sisi kama waandishi wa habari pengine mmejiandaa vipi kwa ajili ya mechi ya kesho kiujumla, maandalizi kiujumla mkiwa kama wizara?
Sisi kama wizara hatuna timu yoyote, timu zote ambazo zinashiriki kesho ni timu ambazo ziko ndani ya chuo, kwa hiyo sisi hatuko upande wowote. Maandalizi ambayo tumeyafanya kwa pande zote mbili, I mean timu zote mbili, degree na non degree. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu au niondoe hofu wachezaji wangu wote wa timu zote mbili kwamba maandalizi hapo ni mazuri na karibuni sana kwa mchezo wa kesho.
Sawa bana, huyo ni waziri wa michezo anayejulikana kama Fadhili Hamisi Bakari akiwa amemaliza hivyo kuhusiana na maandalizi yao kama wizara kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho, mechi ya ngao ya jamii kati ya non degree dhidi ya degree, mechi ambayo itakwenda kupigwa majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki hapa hapa Estadio de TEKU. Hii ni Baharia TV, tuko live kutoka ndani ya Chuo Kikuu Teofilo Kisanji, moja kati ya vyuo vikubwa na bora sana vilivyopo ndani ya jiji la Mbeya. Lakini usisahau kusubscribe Baharia TV ili uwe wa kwanza kupata notification ambazo tutakuwa tunaziweka pale YouTube channel. Bana, niko na rais sasa wa serikali ya wanafunzi ndani ya Chuo Kikuu Teofilo Kisanji.
Huyu si mwingine bali ni Musa Amon Kaminyoge ambaye anaongoza wanafunzi wote ndani ya Chuo Kikuu Teofilo Kisanji kwa maana ya serikali ya wanafunzi. Pengine unajivunia vipi kuwepo na mechi kama hiyo ya ngao ya jamii tofauti na ambavyo tumezoea kuiona misimu ya nyuma?
Kwanza mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza wanafunzi wote wa Chuo Kikuu Teofilo Kisanji kwa namna ambavyo wanaitikia suala la michezo. Kwa ngao ya hisani siku ya kesho au ngao ya jamii ambayo inategemea kupigwa mida ya jioni siku ya kesho, kati ya Bachelor pamoja na wanafunzi wa CEPU, ni moja mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu kati ya hawa watu ni kama mahasimu. Kwa hiyo inakwenda kupigwa kama dabi moja ambayo CEPU wanatamani kushinda, lakini na Bachelor nao wanatamani kushinda. Sasa hii mechi itakuwa ni mechi yenye mvuto mkubwa na yenye hamasa kubwa kwa siku ya kesho.
Mechi ya mwisho ambao walikutana CEPU na Bachelor, mechi haikumalizika kwa kile ambacho kilitokea kuhusiana na kile ambacho CEPU walikuwa wanapinga maamuzi ya mwamuzi. Ukiwa kama rais wa serikali ya wanafunzi, kiongozi wa juu wa serikali ya wanafunzi, Mheshimiwa Waziri amesema kuhusiana na ulinzi na usalama, lakini wewe unawaahidi nini mashabiki ambao watakuja uwanjani, usalama wao na ulinzi uko vipi siku ya kesho?
Kwanza ulinzi uko vizuri, umeandaliwa vizuri kwa ajili ya kuhakikisha hii mechi inaisha vizuri na kila mtu anashiriki michezo kwa salama. Kwa mujibu wa mechi zilizopita, nafikiri ni tension tu ambayo kila mtu anatamani kuona timu yake inashinda. Sasa inapotokea timu haijashinda, ile ni miemko tu ya kawaida kwa kila mtu kutokana na kukosa matokeo.
Sawa, tuachilie mbali mechi ya ngao ya jamii ambayo inakwenda kufungua ligi ya TEKU Intercourse kwa msimu wa pili ama raundi ya pili. Raundi ya kwanza tumeshuhudia ligi iliisha Disemba na Bachelor 3 alikwenda kuibuka na ushindi kwa maana ya kuwa bingwa. Pengine sasa nyenye kama serikali ya wanafunzi, ligi ya raundi ya pili mmejipanga vipi kiujumla?
Sisi maandalizi yote yamekamilika kuhakikisha anayestahili kuchukua ubingwa anauchukua. Kwa hiyo ni fursa kwa timu zilizokosa ubingwa msimu uliopita kutumia nafasi hii kuchukua ubingwa sasa kwa semester hii ya pili.
Sawa bana, mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Rais na nikutakie kila laheri uweze kushuhudia burudani siku ya kesho.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa serikali ya wanafunzi ndani ya Chuo Kikuu Teofilo Kisanji akijulikana kama Musa Amon Kaminyoge, mmoja kati ya marais ambao wamepita ndani ya Chuo Kikuu Teofilo Kisanji, lakini pia anaacha alama kwa sababu ni miongoni mwa marais ambao wamefanya makubwa sana ndani ya Chuo Kikuu Teofilo Kisanji. Kufikia hapa hatuna la ziada. Ilikuwa ni press conference, uliwasikia viongozi kwa upande wa degree, lakini pia uliwasikia viongozi kwa upande wa CEPU. Mimi ni Sonjo Jeyala wa kwanza, lakini nyuma ya kamera ni Ezekia Mtewele. Tukutane tena wakati mwingine, asanteni sana na kwaheri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.